Oya, ina dili imepatikana.
Ndio.
Dili. Nataka nikusukumie picha. Nimekusukumia picha umeiona?
WhatsApp jana umenitumia picha ya
Nataka umfuatilie huyo dada.
Nifuatilie.
Umenielewa?
Ndo kazi tuliokuwa nayo sasa hivi.
Yaani imekuja sasa hivi.
Ndio.
Nataka ufanye kazi faster.
Basi hiyo limeisha mkubwa. Rasta man.
Kazi.
Alright. Hiyo limeisha bwana.
Nipe na muda unalifanya muda gani?
Aya, kutokana leo kuna ratiba niko nazo hapa. Na clear kwanza, ila naomba kesho mapema sana nianze kazi yako brother.
Hakikisha mwanangu fanya kazi hiyo kwa utaratibu.
Na hakuna time
Maisha hiyo mwanangu.
imeisha.
Sasa kwa bahati mbaya mimi naoa na hizi nywele nazoziosha ndo nywele za mwisho za kuwa bachelor. Kwa hiyo baada ya kunyosha leo naenda kufunga ndoa, ila kwa bahati mbaya zaidi sitokualika. Kwa hiyo sababu ya uongo wangu ifute kuanzia usiku wa leo, kabla ya usiku. Yaani sasa hivi ninavyoniosha hapa, nikimaliza kuosha nywele tayari wifi yako nayo kashaenda saluni, yupo naye saluni fulani hivi wanamtengeneza. Kwa hiyo tunapotoka hapa ni kwenda moja kwa moja Bomani, tunafungia ndoa Bomani. Kwa hiyo siku ya leo nitakuwa ni mume wa mtu tayari. Aha, sitakualika na ndoa yangu mimi naenda kufungia Bomani. Kwa hiyo my love naye kaenda kwenye saluni nyingine. Sasa hivi na yenyewe wanamtengeneza, wanamremba, wanampamba. Alafu baada ya hapo anapitiwa na gari, tunakutana Bomani. Usiku wa leo nitakuwa ni mume wa mtu. Nategemea kumuoa binti fulani hivi ninayempenda sana. Najua hata nikamsifia akachukia kabisa kama why anamsifia kiasi, lakini Mungu ameumba. Na ninapokuambia Mungu ameumba, ni ameumba mtoto wa kike mweusi so beautiful. Oh, yaani kuna namna natamani awe Big G nikae namtafuna. Uliwahi kana karanga kwenye kiganja? Haijalishi umekinai, lakini unatamani uirushe tena mdomoni, iendelee kuwepo. Ndio yule binti. Kwenye ishu ya chakula chetu cha Familia akinipa natupendaga tena. Na huwa sikinai. Hata yeye pia huwa akinai. Na inawezekana tukawa tumepatana, tunaelewana kwenye kila kitu. Ni binti fulani msafi. Oh, ambo. Kijisauti kama chako. Kuna namna akiongea amechukia, kuna wakati namkwaza, unajua mimi navuruga sana. Hata kuna wakati aliwahi kunifumania na nilikuwa nakupa story kuna aliponifumania na binti ambaye sikuelewa ni jini au pepo au mtu gani, akamwonyesha mkono. Analia, ananungunika, anaumia, lakini sauti kama vile inanibembeleza. It's so beautiful girl. Yaani, oh hapana.
Nini unachopenda kwa hiyo love? Au tujaribu kidogo?
Pole. Nisamehe kwa kuchelewa kukomboa. Nimekuwa rofa. Nimekuwa bwege, nimechelewa, nimeshindwa kukulinda. Kwa nini nimeruhusu hii hali mpenzi wangu? Mami, hebu nisamehe. Come on. Nikwambie kitu mpenzi. Kila aliyehusika atanitambua. Atanieleza. Subiri. Niamini, niamini. Baby nakutoa. Niamini. Come on. Come on.